Karibu sasa, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti, nikiwa nimejiunga na mwenzangu Sophia Kilumanga asubuhi hii katika kuhakikisha basi tunakujuza kwa yale magazeti ambayo yametufikia hapa asubuhi hii. Habari za asubuhi Sofia.
Safi, mambo.
Kwa hali gani?
Si jambo, za kwako?
Mambo yako?
Poa tu, za kwako? Za kupotea.
Si tupo. Ni taratibu za kazi tu.
Naona asubuhi ukiamka na tabasamu usoni, siku nzima inaenda vizuri. Safi sana.
Haya, tuambie una magazeti gani mkononi?
Nami na gazeti Tanzania Daima na gazeti Nipashe, lakini katika michezo na gazeti Mwanaspoti.
Mimi na gazeti la Spoti Leo na Mwananchi pamoja na Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nikuruhusu upitie magazeti uliokuwa nayo.
Ladies first, asante. Nianze na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, na taarifa iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa juu. Sasa sarakasi za aliyetekwa haijapata kutokea, asafirishwa usiku kwenda Iringa na kusomewa mashtaka. Mahakama Kuu yatoa siku 3 kwa IGP, DCI na AG kujitetea, na habari hii iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na wanasakwa kwa kumuunga mkono Mange Kimambi, ukurasa wa 5. Waziri amweka ndani mkandarasi, ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa 3, dereva ubalozi asepa na majambazi wa milioni 251. Ajali ya ua 7, New Force ya jeruhi 45, ukurasa wa 5. Na Nape Nnauye asema serikali iboreshe mipaka ya nchi katika ukurasa wa 2. Na Magufuli aivunja bodi ya NHC, ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na nikielekea katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Tanzania Daima, sema Ami Ninje aing'arisha Ngorongoro Heroes. Ni Yanga dhidi ya Welaita Dicha CAF, ukurasa wa 23 una habari hizi kwa kina. Simba yapigia hesabu kiporo VPL. Na mipasho ya Diamond ya muibua Waziri Mwakyembe, ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima una habari hiyo. Taifa Stars malipizi Algeria, ukurasa wa 23. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima na muonekano wa ukurasa wa michezo namna hiyo.
Ni kamate gazeti la Mwananchi Alhamisi Machi 22, 2018. Habari kubwa hapa katika gazeti hili ni vurugu tupu, kesi ya mwanafunzi UDSM ni Abdul Nondo aliyedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana, kesi zake za unguruma mahakama Dar es Salaam Iringa. Fatuma Karume ataka kumrithi Tundu Lissu TLC. Blandina Nyoni aendelea kukumbwa na majanga ya kiutawala. Aliyeteka ndege ya ATCL mwaka 1982 afariki dunia. Kiapo, habari picha hapa ikimuonesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akimwapisha IGP mstaafu Ernest Mangu kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Magufuli pia alimwapisha Meja Jenerali mstaafu Simon Mumwi kuwa balozi wa Tanzania nchini Urusi. Ajali ya ua 7, mkurugenzi mkuu TBC anusurika. Serikali sasa yamshukia Diamond kwa kumjibu naibu waziri Shoza. Na ukurasa huu wa michezo gazeti hili la Mwananchi, Mtanzania aula Ulaya kucheza ligi kuu, Yanga Sport Club yapewa kibonde CECAFA, na Samatta Msuva wapewa mikoba kuyua Algeria leo. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa kwanza, habari za kitaifa, habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili. Na huu ndio muonekano wa mwisho wa gazeti hili wa habari za michezo, gazeti hili la Mwananchi.
Mimi nikamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na taarifa zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa juu wa gazeti hili sema wawili mbaroni maandamano ya Mange Kimambi. Ukurasa wa pili, Nondo apanda kizimbani Iringa, alazwa kiporo, ukurasa wa tatu. Na TPSF yaridhika saba za Magufuli, ukurasa wa tatu. Na Mbowe ampa sharti zito, ukurasa wa tatu pia. Na katika habari picha hapa akionekana Rais John Magufuli akiwa katika mazungumzo na Mauricio Ramos, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Milcom International Service ambayo inamiliki kampuni ya simu, aliyefika Ikulu kwa ujumbe wake hapo jana. Na katika ukurasa wa michezo, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, Yanga anasema tutavuka CAF, mzuka wa Simba waongezea morali, na Simba yaitafutia kasi mpya Njombe, Salah awekwa mtukati Baka na Real. Ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Nipashe una stori hizo kwa kina, na huu ndio mwonekano wa juu wa gazeti la Nipashe, na katika ukurasa wa michezo huu ndio mwonekano wake.
Spoti Leo mwanzo mwisho, gazeti mahususi kabisa kwa habari hizi za michezo. Huyu Mfaransa wa Simba anajua bwana. Yanga wanatoboa, Messi kuwatosa Argentina wasiposhinda Urusi. Romario sasa anautaka ugavana Brazil.
Messi atafanyaje?
Messi anasema kuwatosa Argentina wasiposhinda Urusi. Ina maana anaamua sasa kuachana na mambo hayo ya timu ya taifa.
Tawatosa ndugu zake. Sawa, kila la heri.
Ndo mambo haya ya michezo bwana, na habari zake.
Naweza ukapigana, unajua.
Na habari kubwa ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la michezo ikimuonesha Messi kama nilivyosema kuwatosa Argentina wasiposhinda Urusi, Yanga wanatoboa. Ndo habari kubwa hizi katika gazeti hili la Sport Leo, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na muonekano wake ndo hivyo, ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, na huu ndo muonekano wa mwisho wa gazeti hili la Sport Leo.
Mimi nikamilishe mapitio ya magazeti kwa kumalizia na gazeti la kimichezo hili, gazeti Mwanaspoti. Katika ukurasa wa juu anasema CAF yaisogezea Yanga mamilioni, yapewa Wahabesh wale wazima moto, Lwandamina freshi, Okwi kaliamsha dude huko Simba, ishu nzima ya Pogba Mourinho hapo ambapo Jamali kama mpenzi wa mpira mashetani wekundu atakipiga dhidi ya Swansea tarehe 31 pale OT.
Okay.
Lechantre apata dawa kuwamaliza Jangwani. Tumwachie Samata na Msuva. Anasema tumwachie Samata na Msuva bana. Haya ndo mambo ya soka. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema wasiwasi Salah anaweza kuipenda zaidi Real Madrid, mashabiki hofu. Marco Verratti, Kroos wanatakiwa Old Trafford. Na hizi ndo habari ambazo kubwa ziko katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, na huu ndio muonekano wa juu wa gazeti hili la Mwanaspoti na muonekano wake wa ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Jamani, mimi nimemaliza mapitio magazeti.
Oho, na mimi nimalizie na gazeti hili la Bingwa Alhamisi Machi 22, 2018. Unalikosaje gazeti hili likijinadi kwa namna hiyo? Kombe la dunia kwanza bado siku 83. Kwa kombe la dunia hilo bado siku 83, takriban miezi kama mingapi? Minne, takriban miezi mitatu hivi na siku kadhaa ili kuweza kuanza kombe hilo la dunia.
Okay.
Ngorongoro Heroes yaichapa Msumbiji 2-1. Yanga bado kazi ipo. Wapangiwa mabingwa FA Ethiopia 2017 ni wale wale waliowatoa Zamalek kwa matuta nchini Misri. Sinema ya Wambura TFF yazidi kunoga. Beki Kwasi nitaivuruga Yanga Sport Club.
Pierre asepa na jina la Okwi. Haya, nimalizie gazeti hili ukurasa wa michezo, ukurasa wa mwisho huku anasema kwamba Salah kuondoka Liver ni ndoto. Mayweather kumnunua CR7 Newcastle. Oh, mambo ya hela hayo. Na Welbeck anusurika kibano UEFA. Poa tu. Young aunga mkono Mourinho anachomfanyia Luke Shaw. Hizo ndo habari kubwa katika gazeti hili la Bingwa ukurasa huu wa mwisho. Na muonekano wake ni kama hivi. Gazeti hili la Bingwa mahususi kabisa kwa habari za michezo. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, na mwisho kabisa ndio hivi muonekano wake wa gazeti hili la Bingwa, unalikosaje? Na tumehitimisha hivyo mapitio ya magazeti asubuhi hii.